Nyimbo ambazo nimekuwa nikizisikiliza kwa hisia kubwa na zikaleta impact especially kwenye kipindi ambacho inakuwaga ni Pasaka. Kipindi fulani hivi cha Pasaka huwaga mimi zinanikosha moyo wangu, yaani zina communicate the real message. Nakumbuka waga nafanya vipindi vya sikukuu na ni wimbo ambao siwezi kwenda hewani bila kucheza. Ni wa rafiki yangu mwimbaji, mtumishi wa Mungu, anafahamika kama John Kavishe. John Kavishe, karibu sana kwenye Sundays Shangwe ya Clouds TV.
Naam, naam. Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Nafurahi sana kuwa na wewe leo.
Mimi pia zaidi.
Yes. Huu wimbo bwana uliupata wapi? Yaani ni song ambayo na uchezaga redioni, nikitoka redioni naenda kanisani ukiimbwa pale.
Ukiwa
Vibe ya nina.
yani kwanza mimi nimshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya huu wimbo.
Huu wimbo uliupata wapi mtumishi?
Wimbo niliuandika niliuandika hauna miaka mingi, ni kama miaka mingi, ni miaka 3. Niliuandika, nilikuwa tu kwenye maombi, nikawa nasoma kitabu cha Wakorintho kile, nikiwa naomba, nikapata hayo maneno yote yaliyoko kwenye huu wimbo ni maneno ambayo yameandikwa kwenye hicho kitabu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tu ukaja kama sauti, nikaimba, baadaye nikaenda nikaurekodi.
Yes.
Though kwangu ni wimbo ambao kidogo unaenda moja kwa moja kwenye uhalisia wangu.
Okay. Yes.
Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao wame experience upendo wa Yesu moja kwa moja.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa sasa nikitafakari isingekuwa kama sio kwa nguvu ya msalaba.
Yes.
Yaani mimi sasa ningekuwa niko kwenye mazingira gani kwa wakati huo. Kwa hiyo ni wimbo ambao ni moja kwa moja unatoka ndani ya moyo wangu kabisa.
Yeah. I see. Music arrangement, mashairi, the video, the kila kitu, anointing moja ya hatari.
Yeah. Kabisa. Yeah, kabisa. Yaani kabisa namshukuru Mungu sana.
Ya, Mungu alikupa wimbo babu. Yaani bonge moja ya ngoma litaimbwa kwenye machapel, litaimbwa kwenye maradio.
Asante. Kabisa. Kwenye machezo ya kweli. Ni wimbo ambao sio wa muda fulani tu, ni wimbo ambao ni wa nyakati zote.
Na nyakati zote.
Wote tuna experience upendo wa Yesu.
Kabisa.
Kwamba alijitoa akafa. Hajafa kwa ajili ya mmoja, ni kwa ajili ya wote.
Yes.
Kwa hiyo ni wimbo wa watu wote kabisa yani.
Kabisa kabisa, ni wimbo mkubwa sana.
Yeah.
Karibu sana wewe kama ndo umejoin. Sisi ndo kwanza tumeanza hapa muda sio mrefu na tuko hapa kuanzia mida hii kwa dakika kama 50 hivi. Tutakuwa hapa tunaongea na ndugu yangu John Kavishe. Mimi naitwa Huruma Charles. Kama nilivyokuambia leo niko na John Kavishe. Unaweza kutupata kwenye pages zetu kwa sababu show ikishatoka hapa inahamia kwenye social media kule. Sundays Shangwe YouTube utaipata show nzima, itakuwa vizuri. Kwenye Instagram unanipata kama Huruma Charles, unampata ndugu yangu kama
Kama John underscore Kavishe.
John_Kavishe.
Yeah.
Natamani kweli mumfollow mtu mpaka aone kweli leo nimehojiwa. Yaani kipindi kinaruka watu tu wanafuata Instagram, Facebook, Twitter kule mpaka aone impact.
Kabisa. Yeah. Kabisa, kabisa.
Hujawahi kuniangusha mtu wa Mungu.
Amen.
Naamini utaendelea kufanya vizuri na kila kitu kitaenda sawa.
Amen.
John Kavishe ni anavyomfahamu mimi kama rafiki, mshikaji wangu au vipi?
Naam.
Naomba nikuelezee kidogo jinsi uone jinsi gani nimekupicture.
Sawa, sawa, sawa.
Na kuona kama kwanza kijana mdogo, kwa sababu unajua hata kiumri sio mkubwa sana.
Ndio. Kabisa ni kweli.
Ni uko kwenye hivi umeshafika 30 kweli hapo?
No, 30 sijafika. I'm below 30, but between 25 to 30.
Hujafika 30? Yes.
Between 27 to 30.
Between the yeah, sawa. Lakini sio kijana mdogo sana.
Kimsingi ni kijana.
Ni kijana sasa.
Fulani hivi wapo katikati.
Wapo katikati. Ninavyomuona ni kijana ambaye kuna muda na kuona una behave zaidi ya umri wako.
Hiyo ni
Ninaona una ukaka, una ubrother, una ubaba.
Yeah. Yeah, sure. Sure.
Nasikitika kusema mpaka una ubaba. Sijui kama watu wengi wanakwambiaga.
Kabisa.
We una ubaba ndani yako. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Nimekuona ukivaa viatu vya mentor.
Wow.
Yaani hicho kitu nimekiona ukifanya kwa wanamuziki wenzako mara nyingi, hata ambao wamekuzidi, hata ambao ni wadogo zako.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah, sure.
Unatoa ushauri ambao mimi mwenyewe nasema, hey, hivi John kumbe ndani yake ni mtu mkubwa hivi. Lakini kitu kingine
Yeah, kabisa.
una ukiongozi, una uchungaji fulani ndani yako.
Ilikuwa muda wote nilikuwa nasubiri hilo.
Unaogopa. Huyu jamani mwimbaji ambaye ndani yake ana uchungaji, yani anawachunga wenzake. Unajua ni mwimbaji ambaye akiona mwenzake amekosea, anakwambia I say you have to change.
I say, yeah.
Kuna mali na no, hapana, uliojiwa hukupaswa kujibu according to the word of God.
You have to change. Yeah, sure. Yeah, sure. Uko
Ulipaswa kujibu hivi.
Hukupaswa kuenenda vile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kitu ndani yake ambacho mimi binafsi nakiheshimu sana.
Yeah.
Najua ni mwimbaji ambaye najua ni of course upo unategemea mengi kwenye uimbaji, kwenye huduma ya Injili, lakini hicho kitu, huyo ndo John Kavishe ninayemfahamu.
Yeah, sure. Uimbaji, yeah. Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo nikikuona umekaa mahali na watu, hata ningeona mpo saba, alafu ningeona kuna yule najua John yuko pale.
Yeah. John yuko pale.
I'm sure vitu vitakaa sawa.
Vitu vitaenda sawa. Ni kweli, yani basi kweli wewe umenifahamu. Yani kile ambacho umekielezea ni vitu ambavyo vingine tu unajua unapambana navyo kwa sababu ya ukubwa wake, unaona kama inawezekana kweli.
Yes, of course. Yes.
Lakini vitu ambavyo unavikuta tu ni wewe, hautumii nguvu hata kama unavikataa, hautumii nguvu. Kwa hiyo yani kwa asilimia kubwa kila ambacho umekisema ni kweli kabisa kuhusu mimi. Yes,
Kabisa kabisa. Ase, sawa sawa. Natamani sasa kukufahamu John Kavishe as John Kavishe.
yeah.
John Kavishe ni kijana wa wapi? Na yes, ni mtoto wa ngapi kwenye familia yao?
Mimi kwenye familia, kwanza mimi naitwa John Sylvester Kavishe.
Ndio.
Nimezaliwa kwa kuzaliwa hospitali, nimezaliwa Babati.
Okay.
Ehe.
Babati ni Manyara kule.
Manyara kuna hospitali inaitwa Mrara kama sijakosea. Baadaye tukahamia familia, tukahamia Arusha.
Ndio.
Lakini mimi kwa kabila ni Mchaga.
Okay.
Yaani mimi mama Kavishe, mama ni Mchaga, baba ni Mchaga.
Kavishe. Okay. Okay.
Wote, yani kwa hiyo sio, yani sijachanganya.
Okay.
Ni kijana fulani mwenye umri fulani.
Yeah, kabisa.
Yeah, ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Ndio. Ndio.
Na hapo ndipo ambapo Mungu ameniitia. Tofauti na hapo, najishughulisha tu na vitu vingine kama biashara na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kifupi, nimesoma hadi elimu ya chuo level fulani.
Ndio. Ndio.
Primary nimesoma Arusha na sekondari nimesoma Arusha.
Ndio. Okay.
Chuo ndo nilisoma chuo certificate Arusha, Arusha Mount Meru University.
Ndio. Okay.
Baadaye nikashift Dar es Salaam, nadhani ilikuwa 2016. Chuo kinaitwa CBE pale.
Ndio.
Kwa hiyo kifupi huyo ndio John tukimuelezea kifupi.
Ndio. John tukimwelezea kwa kifupi.
Kabisa.
John jamani bado hajaoa. Ni ndugu yangu namfahamu.
Sijaoa kabisa, bado sijaoa, na nadhani ukifika wakati utafanya hivyo.
Aha.
Kabisa.
Bwana wakati ndio huu, acheni mambo yenu. Wakati uliokubalika ni?
Uradi sasa ila kuna nitaoa kabisa, nitaoa.
Ni sasa. Utaoa soon au vipi?
As soon as it's going to be.
As soon as it's going to be.
Yeah, kabisa. Yani kwa hiyo kifupi, na huyo ndio John Kavishe. Yeah, kabisa.
Okay. John Kavishe hapo town anasali wapi?
Mimi nasali kanisa linaitwa MTBC, Mana Tabernacle Church.
Ndio.
Liko Posta Kisutu, shule ya Kisutu Sekondari.
Yes.
Kuna ukumbi huko pale ndani ndio tunautumia. Niko chini ya mchungaji anaitwa Carlos Kirimbai.
Kimbaya. Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Pale kanisani unatumika pale kama mwimbaji wa kawaida kule au unatuimbia kwa alafu kule hutumiki?
Yani sasa mimi utumishi wangu, by the way, utumishi wangu umeanzia kanisani.
Okay.
Shortly, mimi nilipozaliwa, tulivyo shift kuja Arusha, nadhani nilikuwa kati ya umri wa miaka 3 mpaka 4 kama sijakosea, kwa kumbukumbu za mama. Kama watu wamesoma historia ya Hana kumtoa Samueli, akamwambia Samueli na kuacha hekaluni, nilimwahidi Mungu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao tuna experience ya tofauti sana. Kwa hiyo mimi mama alinitoa sadaka kanisani.
Aha.
Kwa hiyo alinichukua akaniweka kwenye kikapu kwamba Mungu nimekupa kama dhabihu hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye mazingira ya kanisa. Kwa hiyo biblically nilitakiwa nikae kanisani, nilelewe na kanisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tu ni kanisa ndio likanirudisha kwa wazazi. Kwa hiyo nimelelewa kwa wazazi lakini sio mali ya wazazi. Kwa hiyo mimi ni mali ya kanisa. Kwa maana kwamba mimi ni mali ya Mungu. Yaani ni ile kutolewa, kuachwa pale niko
Hivi concept ya kuchukuliwa na kutolewa na kuachwa kanisani.
na kutolewa.
Yeah, mbona those things tumeacha kwenye Biblia bro?
Yaani unajua nakumbuka tena ni sina muda mrefu tu hapo katikati nilimpigia mama simu kwa sababu nikamuuliza, nikamwambia mama, hem niambie ilikuwaje ukanitoa?
How can it be?
Nakumbuka kati ya kitu aliniambia John, ilikuwa tunatakiwa kutoa sadaka.
Ilikuwa ni ya mavuno. Akaniambia si kana kwamba sikuwa na hela au sikuwa na vitu vya kutoa.
Hey.
Nilikuwa navyo, nimeviandaa na nimevipeleka. Nilivyorudi kwenye kiti nikasikia sauti inaniambia hujanitolea ninachokitaka. Kwa hiyo akamuuliza, anasema akamuuliza Mungu, hicho unachokitaka ni kitu gani? Akamwambia amekaa pembeni yako, huyo ndio ninayemtaka. Na alipoangalia upande wake wa kushoto, aliyekaa sasa ndio mimi, mtoto wake. Kwa hiyo anasema tu kuna nguvu ikamuinua, akanibeba, akaenda akaniacha. Na anasema hiyo siku watu hawakuendelea kutoa, kanisa zima ni kama nguvu za Mungu zilishuka, na kwa sababu hakikuwa kitu cha kawaida. Na mchungaji akamuuliza kama zaidi ya mara tatu kwamba yani unamaanisha nini? Yani ni kwamba umekosa cha kutoa, unasema unamtoa baadaye. Akasema hapana, huyu ninamuacha kwa sababu ni mtoto, ni kusudi la Mungu, mimi huyu ni wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu cha kawaida, ni concept ambazo kweli tunazisoma kwenye Biblia. Na nadhani sasa mama naye atakuwa alipiga hatua kwenye masuala ya imani.
Yes.
Kwa hiyo hata mimi tu kwa ukubwa wangu nilikuja nikamuuliza ilikuwaje, uliwaza nini?
Yes. Yes.
Lakini jinsi maisha yangu yanavyoenda ninaelewa ambacho alikifanya.
Okay. Yeah, na sisi ambao tunakuzunguka kiukweli tuna experience. Yaani kabisa huyu jamaa huyu sadaka.
Kabisa. Kabisa.
Huyu sio nani. So, yani ulivyo, okay, ni kama kwa umri wako huu umeshajua unachotakiwa kufanya na unakifanya.
Kabisa. Kabisa. Na nadhani mimi ni moja kati ya watu ambao ninamshukuru Mungu sana kwa mapema sana niligundua ni kitu gani natakiwa kufanya. Kwa sababu moja kati ya challenge ambazo tunakuwa nazo vijana ni kutambua ni kitu gani tunatakiwa kufanya kwa wakati. Either tunatambua tukiwa tumeshakwisha kuchelewa na nguvu zimetuisha. Lakini mimi hiyo Mungu alinipa neema kwa sababu sasa nimekuwa kwenye hayo mazingira ya kanisa na kulelewa kikanisa. Ilikuwa ni kwa mapema sana nikafahamu ni nini natakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye track hiyo tu moja kwa moja.
Nishasikiaga story. Ah, unamwona John? John alitokaga Arusha chalia ara ule.
Chali.
Alikuwaga mkorofi zamani. Alikuwaga mkorofi chalia amekuja kubadilika hapa town, yani amekuwa mwema hatuelewi. Is it true? Kuna kipindi ushakuwaga mtukutu?
Yani unajua kuna upepo fulani, watu kama kuna watu wa Arusha wanatutazama hapo wanaweza wakaelewa.
Eh.
Kuna upepo tu fulani umeshawahi kupita Arusha. Yaani kiasi kwamba Arusha ilikuwa ni hulka ya kila mmoja, hata yule ambaye ni mwema kuna hulka anakuwa nayo kwamba kuwa mwema ni unakuwa mlaini.
Yes.
Yaani ukionekana mwema wanakuona mlaini.
Yeah. Unakuona waki.
Unakuona waki, yani huyu hamna Mdaslamu.
Eh.
Unaelewa hizo mentality.
Yeah. Hizo Dar es Salaam unaonekana waki.
Unaonekana huyu wa wapi. Kwa hiyo ni transition ilikuwa niliyokutana nayo especially kipindi hicho cha shule, wakati tuko O level. Kwa hiyo tu na mimi nadhani katika ile hali nikawa nimeadopt. Nilikuwa kitu cha ajabu sana.
Ulikuwa kitu cha ajabu. Tell us about it.
Cha ajabu sana.
Ulikuwaje?
Unajua Arusha is the ndo sehemu fani ambayo mimi naipenda kwa sababu ya transition za pale.
Eh. Yes. Yeah. Culture. Tradition.
Culture, tradition na mienendo, namna ambavyo watu wanaenda. Kwa hiyo ilikuwa kwanza kuna aina ya uvaaji.
Mm.
Yaani ilikuwa nikivaa suruali ambazo kidogo zinanitosha.
Yeah.
Na nikikaa na wenzangu najiona sitoshei. Yaani mbona kama mimi ndo nimevaa gauni, yani unajua.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ilianza transition ilianzia kwenye nguo. Kwa hiyo unavaa zile nguo za kunyonya kiasi kwamba yani mtu ndiye anayekutoa.
Mm. Nguo ya kunyonya inakubana yani.
Kabisa kabisa, yani inakubana kwa kiwango ambacho hivyo.
Ya inakubana.
Kwa hiyo hizo transition, magroup yale ya ubabe, yani mimi ilikuwa ukoi mara mbili.
Mm.
Yani kwa nini unikolee?
Yani kweli?
Unajua alafu unajua mazingira ilifika mazingira kwamba vurugu ni sehemu ya maisha. Yani natoka nyumbani mpaka saa 12 hakuna shida.
Eh.
Yani inakuwaje?
Yani.
Ni kama ujala.
Eh.
Kwa hiyo yani unaweza bila sababu, yani nikakukuta nikakukanyaga.
Mm.
Alafu unisemeshe. Ukinisemesha nakuuliza umesemaje?
Eh.
Unajua. Kwa hiyo tupate huo wasaa tu wa kwamba nikirudi nyumbani leo kuna jambo nimefanya mahali. Yaani nika transition tu hapo, kalikuwa kwa muda mfupi, lakini kwa sababu ya influence akakuwa cha muda mrefu.
Eh. Mm.
Lakini Mungu kwa sababu tu nilikuwa kwenye track, Mungu akani grab mapema.
Ya kugrab.
Mapema.
Badiliko lako lilikuwaje? What happened? Mpaka ukawa mtu mwema sasa ukarudi na kujitambua.
Kwa mimi nilikuwa nafanya hivyo ila sikuondoka kanisani.
Mm. Mm. Mm.
Moja kati ya kitu kinaua watu kanisani Ni kukosea na kuona hawastahili kukaa karibu na Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu lile kosa halikumalizi, kosa halikuui. Kinachokuua ni kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Na maisha yetu, uhai wetu unatokana na Mungu. Kwa hiyo tunapokaa karibu na Mungu ndio uhai wetu ulipo. Ndio Daudi ni Daudi kama nakumbuka vizuri, akaambiwa nikupige kwa tauni ama nikupige kwa, akasema Mungu kuangukia mikononi mwako kuna usalama. Ni kweli nimekosea, ila niangukie mikononi mwako. Yaani hapo hapo kuna usalama.
Nibamize ila nibaki.
Nipige hapo mikononi mwako. Kwa hiyo mimi sikuondoka. Yaani nilikuwa nafanya matukio ila kanisa sikuliweka mbali. Ni siku moja tu katika ibada kuna mwalimu ambaye alinilea kiroho, anaitwa Matayo Nyaluke. Akanifuata.
Matayo Nyaluke?
Matayo Nyaluke wa Francis.
Is the same guy alimhubiria nani? Alimhubiria Francis.
Yeah.
I would like to see that guy.
Yeah, sure. Yani kabisa, kabisa lazima tuipate.
Naomba picha yake tuiweke hapa. Please, that guy amebadilisha vijana wengi.
Sana sana. Yani sasa mimi ni copy ndugu yangu, naamini kama mmesha kufanya kipindi na Francis.
Yes. Francis alikuwa mtu mbaya.
Sasa la. Mimi Francis alivyokuja kanisani.
Frank Jamrak.
Jamrak alivyokuja kanisani.
Yes.
Siku ameingia kanisani. Nikawauliza wenzangu, huyu amekuja kufanya nini kanisani? Nikakosa amani, niliondoka kabla ibada haijaisha kwa sababu nilijua chochote kinaweza kutokea. Huyo ndiye alikuwa Francis. Kwa hiyo huyo mwinjilisti akakaa na mimi kwa sababu mimi nilikuwa kanisani, kwa hiyo yale kuchange tabia ilikuwa ni mapokeo.
Yes.
Ni tofauti na wenzangu wametokea huko.
Yes.
Kwa hiyo alipata wasaa na mimi, na kumbuka ni mmoja kati ya watu ambao kwa kipindi cha kuibiwa na Ibilisi yeye alikuwa nafasi kubwa sana ya kunirejesha mimi kwenye mstari na kunirejesha kukaa kanisani tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipata wasaa akazungumza na mimi, akanijenga, na nilikuwa so surprised.
Ndio.
Kila ambacho nilikuwa nakifanya alikuwa anakijua. Kwa hiyo alinifuata akiwa ananieleza kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya.
Okay.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni rahisi sana na alinionyesha ni mmoja kati ya watu ambao alinifunulia upendo wa Kristo kwenye maisha yangu.
Ndio. Nani wewe?
Huyo Matayo.
Yes, Nyaluke.
Akanionyesha jinsi Kristo yeye Nyaluke, akanionyesha jinsi Kristo ambavyo amekuwa mwaminifu kwangu na upendo wa Mungu. Kwa hiyo kupitia niliuona upendo wa Mungu ukanirejesha.
Okay.
Hivyo ndio namna ambavyo mimi nilirejea kanisani, which ni muhimu sana.
Yes.
Kanisa la sasa hivi tuna changamoto.
Ndio.
Yaani tunadhani wenye makosa ndio hawatakiwi.
Ndio.
Ni sasa kanisa limebadilika, imekuwa kama hospitali inayokataa wagonjwa.
Yes.
Sasa kama hospitali itakataa mgonjwa, anaenda hospitali, hospitali wakamkataa, maana yake akatibiwe wapi?
Yes.
Maana yake kanisa sio kwa ajili ya watakatifu. Kanisa ni kwa ajili ya wale waliopotea, na injili sio kwa ajili ya waliompokea Yesu. Injili kwetu sisi haina msaada.
Yes.
Injili ni kwa wale ambao wasiomjua Yesu.
Yes.
Sasa mara nyingi tumekuwa tukikataa watu, tunakataa, which inawezekana tukawa sehemu ya kuua sana badala ya kuuisha.
Ya kuua.
Kwa hiyo mimi kwangu kwa hicho kipindi, jinsi nilivyoonyeshwa upendo, jinsi nilivyoelekezwa, pamoja na kukosea, yani naelekezwa, wanajua bado nakosea, lakini hawaachi, hawakunikataa, hawakunitenga, hawakuniweka mbali.
Yes. Yes.
Nikauona sasa uhalisia wa upendo wa Kristo. Kumbe upendo wa Kristo unakuwa revealed kwa watu kupitia sisi.
Yeah.
Yeah.
Unajua kila nikikumbuka ile statement yako kwamba nilipomwona Frank Jamrak ameingia ndani. Ameingia kanisani, amekuja kufanya nini?
Umeona sasa? Kufanya yani France, nikasema huyu najua yani anafahamu hii moment.
Kila nikikumbuka sana.
Na mara nyingi namwambia, yani unajua France nimesoma naye O level shule moja, form 1 na form 2 nimesoma shule moja ilikuwa inaitwa Elerai.
Oh my God. Yes.
Sasa ile shule ni moja kati ya shule nilikuwa naona vitu vya ajabu havijawahi kutokea.
Elerai, yes.
Yaani naona wanafunzi wanaletwa na pingu shuleni.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni shule ambayo usipokuwa mgumu in anyhow huwezi kusurvive.
Yes.
Kwa sasa Francis ndio mimi huwezi kuamini nimesoma tu miaka miwili nikashindwa kusurvive.
Yes.
Nikaama, ndio nikahamia Arusha Day.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Francis nilikuwa naona matukio yake shuleni. Yaani nilikuwa naona vibaya, yaani Francis hawezi kutoka, yaani shuleni anakuja kupigana, sio kusoma.
Alikuwa mtu mbaya hatari. Yeah, huyo.
Yaani aje apige mtu, aje achokoze watu, awakusanye wawili watatu, aoneshe kwamba ameweza kuwakusanya akawa hivyo.
Kwa hiyo sasa converted, yani Francis sasa ukimuona, yani Mungu ana nguvu sana.
Lakini Charlie sasa hivi amekuwa converted, yani ni mtu mmoja wa Mungu yani. God is real powerful.
Basi nilivyomuona kanisani nikasema kumbe Bwana Mungu ana nguvu sana.
Yes.
Yani Mungu ana nguvu, anavuta chochote. Hakuna ambacho kina nguvu kumshinda kabisa.
Yes. Nawafurahia sana wanangu. Yani kila ninapotafakari story zenu, you two guys, wewe na Frank Jamrak, kiukweli naguswa moyo wangu, lakini naona upendo wa Mungu unaweza kubadilisha vijana.
Kabisa, kabisa.
Na nyie mkafanyika inspiration kubwa sana kwa vijana.
Kabisa, kabisa. Yani hiyo ni kweli.
Kabisa kabisa.
Na nadhani kila mtu huwa anapitishwa kwenye vitu fulani ili awe msaada wa aina fulani ya watu. Kwa mimi tu kuna lugha ambayo nikikutana na vijana wenzangu naweza nikaongea nayo, ambao mtu mwingine hawezi kuongea nao.
Ndio. Yes. Tufanye basi kitu, twende kwenye mashule nini.
Lazima natamani siku moja tufanye hata kabonanza fulani afu tuwachukue wale wa mtaani tukae nao tuzungumze.
Tutafanya hiyo. Sunday Shangwe tutaenda mwanangu.
Sunday Shangwe tuandae hiyo siku moja kabisa.
Tuandae, tutaenda kwenye maskuli.
Yani hebu hii tuichukulie sasa, tuiweke kwenye mkakati kabisa kabisa.
Serious. I'm taking it very, very serious kwa sababu we'll do something for students kwa sababu we have chance to kubadilisha.
Ya kabisa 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 sana. Yani Mungu atavuna watu wengi sana.
Kabisa kabisa, na tupate wakina Kavishe wengine na kina Frank Jamrak.
Yeah. Kabisa yani.
Jamani, tunaenda kwenye break fupi. Alafu tukirudi nakuja na ngoma moja ambayo Mwamba John Kavishe alishirikishwa na Paul Clement, our brother, our friend, au vipi?
Paul Clement. Yeah, kabisa.
Paul Clement, usiyeshindwa. Yes, nakumbuka ilifanyika maeneo fulani hivi, ilikuwa ni Sinza pale.
Sinza, yeah, sure.
Reality of Christ pale kanisani.
Reality of Christ. Yeah.
Bwana, let's go for a break, alafu tukirudi inakuwa hivyo.